Tuko na mgeni wetu rasmi, atajitambulisha yeye ni nani. Mimi nafanya surprise tu kuwatambulisha ni nani tulipokuwa tunacheza Juvenile. Yeye atakuja kutuelezea historia ya Juvenile. Niambie kwanza jina lako ni nani, uko wapi hapa, alafu tukumbushe historia kidogo ya Juvenile kaka.
Mimi jina langu ni Hamid Kidege na hapa nipo Maisara, uwanja wa wazee.
Hamid Kidege. Ehe, uwanja gani huu? Wa wazee. Lakini zamani ulikuwa unaitwaje?
Ulikuwa uwanja chipukizi unaitwa.
Nakumbuka wewe ulikuwa ukichezea FC Coloni, lakini Cosmo alikuwa pale Kikwajuni, si ndio? Tukumbushe kidogo.
Mimi kumbukumbu yangu Juvenile kwanza nazikumbuka timu nne: Brazil, El Paso na Cosmo na Mbuyuni.
Aha. Ndio. Na Mbuyuni.
Ilikuwa uwanja wa Shangani.
Ndio.
Ilikuwa siku hiyo anasimamia mambo hayo ni Saidi Ali marehemu, Mungu amrahamu.
Saidi Ali, eh?
Alafu ilikuwa kipimo chake ilikuwa kwa gongo. Kabisa kwa gongo ukipita na utacheza katika mashindano yake tu ukicheza uwanja Shangani.
Kwa maana unakumbuka kipindi kile Saidi Ali alikuwa na gongo lake limekaa kama namba 7. Anakupitisha kwa kimo, anakupitisha kwa age.
Kwa kimo.
Kwa kimo.
Ukipenya unacheza.
Kwa maana hiyo wafupi walikuwa hata kama wana miaka 20 walikuwa wakipita fupi anapitisha.
Wanacheza na ndio kumbukumbu yangu mimi hiyo.
Wanacheza. Ndio. Sasa katika timu ambayo twende kwenye timu yako ambayo umecheza, kocha alikuwa nani?
Kocha alikuwa katika timu anacheza alikuwa kuna Albushiri.
Albushiri kocha.
Albushiri.
Tupe mziki wako ambao list ambao kama unaikumbuka, list ambayo mkikutana na El Paso ama Napoli, list ambayo unaipanga katika kocha timu yako.
Timu yangu kipa alikuwa Tahiri Ahmada, nambari 2 Imana, nambari 3 anacheza Shah, nambari 4 anacheza Edi Bilali, sentafu Badru Muharami, namba 6 alikuwa akicheza, Anchi, 7 akicheza Rashadi, namba 8 Sadi Makapu, 9 Sadi Mambi, 10 anacheza Costa, 11 alikuwa akicheza kuna mtu alikuwa anaitwa Fidel.
Aha. Ndio. Ndio. Anchi. Rashadi. Ehe. Ndio. Ndio. Unakumbuka mechi gani ambayo kwako wewe mpaka sasa hivi unaikumbuka kwamba hili kwa bonge la mechi, alafu tukawapiga watu kama 3 4? Mechi gani ambayo mpaka sasa hivi kwa memory?
Mimi nakumbuka finali sisi na Cosmo, uwanja wa Shangani.
Cosmo. Watoto hapo kwa juu jirani zenu. Dabi hiyo.
Mpaka dakika bado dakika 10 anaongoza wao 1-0.
Ndio.
Baada hapo kumaliza dakika za mwisho hapo zilizobakia tukapiga 3-1.
3-1. Ilikuwa finali.
Finali uwanja wa Shangani.
Finali hiyo. Ilikuwa bonge la game hiyo.
Bonge la game.
Kocha alikuwa kwa nani?
Kocha alikuwa Bushiri.
Na Cosmo?
Cosmo alikuwa kocha Mohamed Kasim.
Mohamed Kasim, namkumbuka Mohamed Kasim alikuwa kocha mzuri sana akafundisha pale uwanja kwa juu sometimes akipiga mazoezi pale. Unakumbuka Cosmo, wachezaji wa Cosmo?
Nakumbuka.
Kama nani?
Kipa Edi Kibabu, nambari 2 anacheza Dula Kiduka, 3 Umar Baramia, nambari 4 Masemo, Setafu anacheza Idi Pofu, namba 6 anacheza, namba 6 kidogo, namba 7 anacheza Rashadi, namba 8 anacheza Zamiando, 9 Habil Chazi, 9 Habil Chazi, 10 anacheza mtoto mmoja alikuwa Shangani kule kafa nani ule Muhindi ule alikuwa Muhindi ule nani ule
Wow. Wow. Kichwa hicho. Twende namba 7. Rashadi. Mzamiando. Mzamiando nakumbuka mzee. Ndio. Mungu amrahamu. Okay, jina lako umesahau lakini wataandika.
11 Edi Matarabu, Edi Girebu.
Hadi Matarabu. Okay. Katika Juvenile unazikumbuka ambao timu ngapi unazikumbuka Juvenile zilikoko, unazikumbuka katika memory yako ambazo zilikuwa za best?
Best. Nakumbuka nini Liverpool ya Shangani, nakumbuka Brazil ya Msoko Muhogo, nakumbuka Mbuyuni ya Mtendeni, Nakumbuka Cosmo Kikwajuni, Bayern Kikwajuni na Sikloni ya Kikwajuni.
Liverpool ya Shangani. Brazil ya Soko Muhogo. Ya Mtendeni Mbuyuni. Ndio. Ya Kikwajuni.
Alafu nakumbuka Small Argentina Membeni, kocha alikuwa Mchongoma.
Miembeni. Okay, alikuwa Mchongoma.
Nakumbuka timu nyingine ilikuwa inaitwa Wanda Bremen, inakaa mchezani namba 5, kocha Atibu.
Wanda Brahima. Ndio. Ndio.
Nakumbuka kuna timu nyingine Kohani. Kohani nakumbuka vile vile.
Ehe. Na hapa sema Vikokotoni kulikuwa na timu gani?
Vikokotoni kuna timu Vikokotoni.
Kulikuwa na Vikokotoni. Katika Vikokotoni nakumbuka nani? Unaweza kukumbuka wewe timu ya Vikokotoni katika memory yako?
Vikokotoni nakumbuka Vidogi, Njila, namkumbuka Glani, namkumbuka Boko,
Ehe. Njila, Aklani, Boko, wote walikuwa wakicheza hao.
wote wakicheza.
Twende kwenye Liverpool.
Liverpool namkumbuka Kibichwa Kaja Ng'ombe, namkumbuka Katoto, namkumbuka Kibichwa Katoto, namkumbuka
Kibisho kaja ng'ombe. Katoto. Ehe.
Twende, utamkumbuka, utaandika katika kumbu yako mpira wa zamani. Sasa hivi enzi zetu tulivyokuwa tunacheza mpira na sasa hivi, wewe unahisi vipi yani hapa mpira wa zamani na mpira ambao sasa hivi vijana wanacheza?
Mpira wa zamani ulikuwa mzuri sana.
Kitu gani kilichofanya uwe mzuri sana?
Ulikuwa watu wanacheza kwa ari, viwango vikubwa kwa ari, na ulikuwa hamna anasa nyingi kama sasa hivi.
Kwari. Ndio. Ehe. Kwa hiyo hanasa unaona na zipo nyingi, ndio maana. Je, zipo Juvenile sasa hivi?
Sasa hivi Juvenile zipo.
Kama unazionaje, kama zamani ama zipo kawaida?
Zipo kawaida. Zamani zilikuwa watu wana viwango vikubwa.
Zamani
Walikuwa kile kitu wanataka kufanya.
Wanataka kufanya. Na kuangalia kwako wewe kwa sasa hivi, je, watu wanajitolea sana katika mpira, kwenye kusaidia watu, kunini watu, unahisi vipi?
Sio sana.
Sio sana. Ni kitu gani kilichoua mpira sana?
Kitu kilichoua sana mpira ni maisha.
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 Watu wana kitu.
Ana kitu.
Kwa kumalizia, Hamid Kidege, tusipoteze muda sana. Unawakumbuka nani na nani ambao labda unataka kuwapa salamu, wako wamesafiri hujaona siku nyingi, unawaambia nini kwa wale ambao waliocheza na wewe kama mchezaji Hamid Kidege na unajulikana sana katika mpira huu wa Juvenile miaka hiyo, miaka ya ilikuwa miaka gani ile nafikiri?
Ilikuwa miaka 90.
Miaka 90 huko. Unawaambia nini?
Na hapa shukrani tu.
Na shukrani tu. Na unawaambia nini? Sababu washabadilika, washakuwa wazee kama sisi. Kwa hiyo unawapa shukrani tu. Kwa hiyo nashukuru sana Bwana Hamid. Nashukuru sana. Hii ni Swahili Villa Online TV, America Swahili News. Niko na Hamid hapa Kidege. Kanikumbuka, nimemkumbuka, lakini ninachopenda sana amevaa Chelsea. Na mimi mshabiki wa Chelsea. Kwa nini Chelsea wamekuwa bovu hivi? Unaangalia mpira?
Naangalia mpira.
Unaangalia ligi ya Uingereza?
Naangalia ligi ya Uingereza.
Okay, kwa nini Chelsea kidogo imepwaya?
Chelsea imepwaya
Timu yetu ambayo ni timu yetu Chelsea imepwaya. Leo Hamid Kidege hapa na yeye kanifurahisha kama mtama hapa wa Chelsea. Kwa nini Hamid?
Chelsea imepwaya kwamba mmiliki kuondoka hafla.
Liko yupi huyo?
Huyu nani, Mrusi.
Ule Mrusi ule. Naendelea.
Kuondoka sasa ikawa tena tafrani katika timu pale.
Na kitu gani kilichofanya mpaka aondoke?
Mambo ya siasa tu.
Siasa tu. Kwa maana hiyo politics ni mbaya sana katika mambo ya mpira.
Sana.
Nakumbuka ndio, kwa sababu Chelsea tulikuwa tuko vizuri pale, na alipokuja mambo ya Ukraine, mambo ya Russia, wakatumbukiza katika michezo, wakamvamia ni meneja, mmiliki wa timu ile.
Abramovich.
Ndio hiyo nani? Abramovich, ndio hivyo hivyo. Musa nyuma ya kamera amemkumbuka, ndio aliyonitambulisha mimi hapa Hamid Kidege. Wakaja wakamtoa kwa sababu asikwambie mtu bwana, ligi za Uingereza au bwana corruption imo. Leo niko na ndugu yangu hapa, umeona tumezeka, umekuwa wazee. Hamid muangalia, lakini ninavyompenda au bwana hako dimension, anakumbuka vitu vyote kwa ambao wanamtaja. Sasa unamuona Hamid hapa, yuko hapa. Hamid, una simu?
Simu
Unayo? Taja namba yako at least wakukumbuke kidogo.
Namba yangu Zantel ya zamani.
Zantel ya zamani.
600.
Muamala huo.
840.
600.
840.
840. So mimi nyinyi leo najua mtakumbuka, mmekumbusha vitu vizuri sana na Hamid hapa. Tuko katika uwanja gani hapa? Chipukizi.
Chipukizi
Zamani Maisara. Nimekutana na Hamid. Ndio sasa hivi ulikuwa unaitwa National zamani, si ndio? Zamani Mchipukizi, lakini mwanzo uko Chipukizi Alafu ndio kaja National.
Alafu ndio National. Alafu wazee.
Alafu sasa hivi wazee. Wazee hapa ndio wanapiga. Wazee kama kina nani anakuja ambao wamechoka kama sisi?
Kama kina Abdul Wakati.
Anakuja hapa wakati. Na Mohamed Hamza,
Anakuja Shem Franki.
Shem Franki, na juzi jana juzi walicheza Mau pale wasema wanakipiga. Kina Buba wanakuja hapa.
Wanakuja.
Nakumbusha. Na mimi niko in town hapa, kwa hiyo Hamid hapa nimemuona na nimemkumbuka na yeye kanikumbuka, lakini tumekuja kukumbushana kwa sababu history, hakuna kitu kama history. Unapokuwa na history ndio unapojua where you coming from, wapi umetoka. Viwanja hivi ni viwanja vyetu sasa hivi, vimekuwa sasa hivi ukiangalia Mnazi Mmoja, watu tumekuwa wazee, vijana hatujui, watoto wetu hawajacheza kama sisi, kama hawa ndio wanaambia mpira walipocheza, wamecheza kama sisi watoto wetu.
Hajacheza.
Na mbona hapo hivi vipaumbele?
Hajacheza.
Na hapo vipaumbele bado.
Bado.
Kwa nini hapo vipaumbele?
Kwamba sasa hivi watu wanaangalia sana maisha kuliko mambo Michezo.
Kuliko maisha. Kwa hiyo maisha tu yamesonga.
Imesonga.
Kwa hiyo tusaidiane tu, lakini kwenye kutegemeo hili, kama nashukuru sana timu ya wazee, timu ya wazee nashukuru sana kwa kujitolea, kwa sababu ukiweka kitu pesa mbele hutoendelea katika maisha yako, lakini ukijitoa unaweza ukatoka.
So unaweka pesa tu kila siku. Kuna vitu kama hivyo, timu wazee wanakuja wanakusanya pamoja, mnakutana vitu kama hivi, umekuja hapa tu, hakuna pesa hapa. Hapa tumekuja ni nini? Ni connection tu, tumekutana tume nini. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa leo mnashughulikia wakubwa wakubwa, viongozi, njoni sana jiungeni na wazee na watu ambao wazaliwa wazawa, ni watu ambao tutakwenda mbali sana. Ndugu yangu Hamid, nakushukuru sana bwana, imependeza hiyo.
Asante sana. Haya.
Haya, Mswahili fulani all the way Washington DC, niko Zanzibar, uwanja National, producer wa Swahili Villa Online TV, American Swahili News. Usahau kushare, subscribe, like and hit the bell to get our notification kwa vipindi vijavyo kama vya Hamid. Peace.